Jumatano ya wiki hii tuliweka habari hapa SNS, habari ambayo inamhusu mrembo wa Wizkid. Na huyu by the way sio tu mrembo ila ni baby mama wake, kwa maana ya kwamba amezaa naye mtoto watatu. Lakini kama hiyo haitoshi, huyu dada ni manager ama miongoni mwa managers wa Wizkid. Sasa Jumatano ya wiki hii tulieleza kile ambacho kilikuwa kimepostiwa kupitia akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, na nikaeleza vizuri kabisa kwamba ujumbe huu ulifutwa baada ya masaa kadhaa. Ujumbe ambao walieleza manyanyaso ambayo amekuwa akipewa na Wizkid, na akasema kwa sasa hivi amevumilia, ameona amechoka, hawezi tena kuendelea kubakia na Wizkid. Umeona?
Wanapigwa pigwa mbata.
Yeah, anapigwa na vitu vingine kama hivyo. Yeah, na akasema kwamba ameamua kuachana na Wizkid na hakuto kufanya naye kazi kabisa kwa ajili tu ya kumnusuru mtoto wake, kwa sababu unafahamu ana mtoto mdogo na vitendo hivi vya kupigwa pengine havikuwa salama ama vinatengeneza mazingira hatarishi kwa mtoto wake. Na huo ulikuwa ni ujumbe mrefu sana. Sasa niliweza kuelezea vizuri hapa SNS story hii Jumatano ya wiki hii. Lakini wakati hayo yote yakiendelea na habari hii kuwa kubwa zaidi kuzungumzwa sana Nigeria, unafahamu Wizkid ni msanii mkubwa sasa hivi sio tu wa Nigeria bali Afrika vile vile, au sio? Sasa ilikuwa ni habari ambayo pengine ili make headlines sana sana sana. Ye mwenyewe amekuja kuongea tena na kueleza kwamba akaunti yake ya Instagram ilikuwa hacked, kwa maana ya kwamba waliidukua. Unaelewa, ilidukuliwa, na hivyo aliandika ujumbe ule sio yeye.
Imedukuliwa yani watu wamedukua yani.
Amedukua.
Imepigwa mbewe.
Mbewe ndo nini?
Unajua mbewe? Yaani mbewe unatumia manati. Unajua manati? Kulia ndege. Yaani unachukua yani mti fulani hivi umekaa kwenye mfumo wa V, alafu unafunga mipira ile raba zile nyeusi ile, alafu unaweka jiwe, alafu unamlenga ndege.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo lile jiwe lile ndio mbewe. Sasa watu waliidukua hii akaunti ya baby mama wa Wizkid, Jada, wakaanza kumpiga mbewe kwamba Wiz anampiga nani?
Jada.
Mpenzi wake.
Anamtia makofi yani.
Unafahamu issue ya kumpiga mwanamke by the way sio issue poa. Na mimi nasema mwanamke apigwi siku zote.
Sure. Mke apigwe ila anafanywaje?
Anapigwa kwa ubavu wa kanga kama amekuudhi.
Anapigwa kwa nini?
Ubavu wa kanga. Isipokuwa muda mwingi anahitaji maneno yani.
Maneno.
Yaani mwanamke unajua muda wote ataka kupendwa, kubembelezwa. Leo nilikuwa nasikiliza au nisiwape kidogo utamu wa show ya ile Women's Matters. Maana nikisema nizungumze hapa mtato wajiandae bonge moja la show yani.
Wajiandae tu kutazama Women's Matter. Au sio? Kwa hiyo umeenjoy utamu, na by the way ni Mtanga, ndio maana una experience ya kumpiga. Unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwe kwa makofi, anapigwa kwa ubavu wa kanga, au sio?
Yeah, kabisa.
Sawa. Sasa Jada ameweza kuandika kusikitishwa kwanza na kitendo hicho by the way cha akaunti yake kuwa hacked, na kwa kuandika kupitia Insta story yake ambapo ameandika kwamba my phone was hacked in the late hours of Monday evening and my Instagram account was compromised. I can guarantee that the statement written was not by my hand. I can only apologize for any confusion this may have caused. I have now recovered my account. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kopa ama love love, au sio? So kwa Kiswahili ni kwamba anaelezea kwamba account yake, I mean simu yake ilikuwa imedukuliwa, hata account yake ya Instagram vile vile walichukua wao walanguzi ama wao watu ambao wenye nia mbaya na walanguzi kwa kuamua kuposti vitu kama hivyo ambavyo yeye mwenyewe anasema anaamini pengine vitakao vimeleta mkanganyiko ama kuleta madhara makubwa kwa namna moja ama nyingine.
Waliidukua. Jina safi sana hilo. Walanguzi.
So anaomba radhi, lakini yeye anahakikisha kwamba hivyo vitu havikuandikwa kwa mkono wake.
Sema cha kufanya ni cha kushukuru ni kwamba watu wameichukua alafu wakaposti kwenye Insta story taarifa kwamba yeye anapigwa.
Yeah.
Umeona, anapigwa na Wizkid, lakini kuna wengine wakichukua akaunti yako wanafuta picha zote, wanaposti ujinga. So kwake yeye japokuwa haikuwa taarifa njema, lakini pia anatakiwa kushukuru Mungu kwa sababu ambacho kimeandikwa ndio kilikuwa sio kizuri, lakini haikuwa na hatari sana kwenye ukurasa wake.
Sure. Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.